Selous TV, tupo pamoja.
Mimi nikaona kwamba kwenye kipengele cha dawa za kulevya hususan bangi, kwa sababu kwenye heroin na kokeni kwamba hatuzalishi hapa, lakini hii bangi sasa tunazalisha hapa. Sasa haikwepeki hii bangi, tutazungumza kwenye majukwaa, tutazungumza kama wanasheria, lakini tukirudi sasa kwenye uhalisia unakuta kwamba hili jambo halikwepeki, kwamba miongoni mwetu ndio wazalishaji wa bangi hii, na bangi watu wanailima kwa kificho. Mwingine anaweza akaweka tu kauzio kadogo akalima bangi, mwingine uani huko kuna bangi, bafuni kuna bangi, maeneo mengine sijui labda anapachika bangi huko katikati ya shamba. Kwa hiyo sio rahisi kubaini, na kwa kuwa ni jambo ambalo linapigwa vita, hawa wanakuwa wanavuta kisirisiri. Kwa hiyo unakuta athari zinazidi kuendelea katika watu wengi. Sasa wamekuwa wakipatwa na tatizo la magonjwa ya akili. Unakuta tu mtu amelipuka ana tatizo hilo kwa sababu anavuta kwa uficho na hakuna kipimo sahihi. Nikaona ni vizuri nilizungumze kwamba hili ndiyo tatizo lina athari kubwa sana miongoni mwetu. Na kwa kuwa watu wanavuta kwa kificho, unashtukia tu mtu anafanya vitu tofauti. Sasa kupitia hilo bado nimebaini kwamba ziko baadhi ya nchi ambazo tayari wameshapitisha hiyo bangi na inauzwa, inalimwa, na kubwa zaidi kwamba serikali ingeona umuhimu wa kuichukua bangi na kukaa upya kujadiliana, ikiwezekana hii bangi sasa iweze kuprosesiwa na watu waelezwe kabisa kama ilivyoelezwa kwenye sigara kwamba hii sigara ni hatari kwa uvutaji, ni hatari kwa afya ya binadamu. Ukivuta basi vuta kwa kiasi, mtu ajipangie yeye anahitaji kuvuta au hahitaji kuvuta. Lakini pia ipandishwe kodi, kodi yake iwe juu, kwamba anayehitaji kweli kuvuta atavuta, lakini atavuta kwa kiasi, hatavuta kwa fujo. Lakini ikiwa processed, maana yake ni nini? Itapunguzwa makali yake ambayo wanavuta ovyo. Ni sawasawa na tumbako. Ukisokota tumbako ukaivuta, kwa wale wavutaji wanasema tumbako ni kali zaidi kuliko sigara ambayo inakuwa tayari imeshapitishwa kwenye viwanda na imepunguzwa makali ya tumbako na iko katika mfumo wa sigara. Sigara pia imekuwa ikileta madhara makubwa sana, lakini haijakataliwa na inauzwa. Sigara imekuwa ikisababisha kuharibu mapafu. Sigara imekuwa ikisababisha, inaleta mpaka magonjwa ya TB. Hawajazuiliwa, wanavuta wanaotaka sigara, ndio starehe yao. Kwa hiyo na bangi ivutwe, lakini pia itaongeza pato kwa mtu mmoja mmoja na itaongeza pato kwa taifa. Kwa mfano, nchi ya Zimbabwe tayari inalima bangi, lakini pia na wanaiuza. Nchi inafahamu, iko wazi, liko wazi, na wanadai wenyewe wanaohusisha, wanaofanya hiyo biashara ya bangi kwamba ina pesa nzuri tu.